Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course kuweza kujijuza mambo yanayozidi kujiri, na nikwambie ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, alafu click notification bell iliyoko hapo chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, au sio? Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianze pale na eneo la Kericho mjini. Watu wa Kericho mpo? Naam, kule Kericho kuna pasta mmoja wa hapa alitaka kuandamana na mmoja wa kondoo wake aliyekutana naye akielekea kwenye gesti kule Kericho. Naam, yasemekana kwamba pasta alikuwa ametoka shughuli za kwake, na ukitoka kanisani ukielekea mjini unapita mahali kuna guest house iko pale ambapo basi kuna vyumba vya kulala. Kwa hivyo akiwa anapita pale nje, ametoka kanisani anaelekea mjini, akaona mshirika wake ambaye ni kiongozi kanisani akiwa anaingia kwenye rooms pale lodging. Pastor anajiuliza, huyu si mama kanisa huyu mama anaingia lodging kufanya nini? Akamwita, mama nani, mama so and so, mama kanisa. Mama akamsikia akapinduka, akasimama. Pastor akamuuliza, kwani wafanya nini huku? Waingia kwenye guest house hapa, una nia ipi? Una shughuli ipi kule ndani? Mama akamwambia, hapana pastor, ni vile tu na mkutano kidogo na ndugu yangu. Akasema, oh, ndugu wa kanisa. Mko pale? Akamwambia, si ndugu wa kanisa, ndugu kuzaliwa. Pastor akasema, ndugu kuzaliwa kwenye guest house, kwenye lodging. Akamwambia basi, wacha hata mimi nimsalimie ndugu yako. Mama akamwambia hapana, akakataa kata kata, pastor asimuone. Yaani nashindwa kabisa, mkutano kwenye lodging. Haya, siku za mwizi ni 40. Tafadhali acha uchwara, siku moja utapatikana. Na saa hizo mama kabisa, mama mwenye heshima pale kanisani, tabia gani hiyo? Achana nayo. Ni wapi? Kericho mjini. Kitoka pale nikavuka mpaka eneo la inaitwa Kamarinyang kule Nambale. Kamarinyang kule Nambale kuna jombi mmoja aliyekuwa amekalia kiti cha mbele kwenye mkutano alikasirika na kuondoka baada ya kuamrishwa kusimama ili kiti chake kipewe mgeni mwingine. Naam, jamaa huyo hakuamini baadaye, baada ya mmoja wa waandalizi wa mkutano huo kumwamuru aondoke ili nafasi yake ipewe mtu mwingine. Alisita kwa muda, akasalimu amri na kusimama alipohisi angetupwa nje kwa nguvu. Yani, naam, umealikwa kwa mkutano, si kwamba umejileta, lakini amekaa pale alafu anamwambia songa, rudi pale nyuma ili so and so akae. Kumaanisha hivi kwamba kuna mtu ambaye ni important kukuliko, kwa hivyo kaa kule nyuma. Ndiposa tukifuata maandiko tutatambua kwamba ni heri ukae kule nyuma upelekwe mbele kuliko ujipeleke kule mbele na kiherehere yako ukidhani wewe ndio the VIP ama VVIP. Kunagundua kwamba kumbe uko number 10 kwa list. Achana nayo. Haya, ukitoka kule basi Nambale nikavuka mpaka eneo la Shihendu, Sihendu iko kule Bungoma. Watu wa Bungoma mpo? Kama kuwa ni kama lai. Haya, kule Bungoma kuna kalameni mmoja kutoka eneo hili aliwashangaza wengi alipoamua kuibomoa nyumba aliyomjengea mpango wake wa kando. Naam, huyu ni mtu ambaye ana nyumba yake, ana ndoa yake, ametulia, lakini akakosa uaminifu. Na katika kule kukosa uaminifu akawa na mpango na akamjengea nyumba. Akamjengea tu nyumba vizuri, wakaendelea. La ajabu ni yeye mwenyewe si mwaminifu kwa ndoa yake. Mpango naye akawa na tabia hiyo hiyo, akakosa uaminifu. Jamaa akakasirika, akaenda akabomoa nyumba ya mpango shwali. Sasa we mwenyewe si mwaminifu. Unajua wanaume wengine, hiyo ni tabia gani shwali? Anyway, yalifanyika kule Bungoma, na nikielekea kumalizia pale nikafika eneo la Makutano Meru. Makutano Meru, yasemekana kuna pasta mmoja aliyekuwa na mkutano wa injili hapa, alijipata pabaya alipoanikwa na mlevi mmoja alipokuwa akiendelea na injili. Yaani kulingana na habari ni kwamba pasta huyu amekuwa ni pasta ambaye si mwaminifu, mtu ambaye ana nyumba yake, lakini huyu mlevi anasema kwamba dadake, pasta alienda akawa anasumbua dadake, akamrushia mistari, na saa hizo ni mchungaji. Kwa hivyo alipoenda pale akihubiri, jamaa akatokea kule akiwa mlevi, akatoboa siri za pasta zote. Na nikwambie kwamba ukiwa mtumishi, jitahidi uwezavyo mambo yako yawe sawa. Hata kama ukiwa mlokole, hakikisha kwamba mambo yako yako sawa, la sivyo utaanikwa siku ile ambayo hukutarajia. Utaanikwa vibaya.
Haya, acha niachie pale. Naam, na nikimalizia basi nimalizie eneo la kule, nikiwa tu kule Meru, nikafika eneo la Naari kule Meru. Kimalizia pale, buda mmoja wa hapa aliyetoroka familia yake kwa miaka mingi alizimwa aliporejea ghafla harusini kudai mahari ya bintie. Buda huyo alikwama jijini na kuacha mke wake akihangaika kusomesha watoto peke yake. Hivi majuzi buda huyo alisikia kwamba binti yake mmoja anaolewa. Alafu jamaa bila aibu kimetokea huko kabisa. Anasema huyu ni mtoto wangu, mtoto wangu. So amekuja ana ujasiri wa kuitisha mahari, lakini kulea hakulea. We mzee wewe, huna aibu kabisa, hata kidogo huna. Anakuja anaitisha mahari na kwa kulea alitoroka. Tabia chwara. Kwa watu wenye tabia kama hiyo, hiyo ni tabia chwara zaidi. Anyway, alijua hajui, wakati wenyeji walimfurusha kweli kweli, walifukuza yeye, wakamwambia toka hapa, toka hapa. Lakini si ni baba mtoto. Aya, semi kitu. Tafakari zaidi. Maoni yako yepi pale? Tuseme ni baba ya mtoto ama alitoroka? Kwa hivyo ni lipi wasema pale? Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Bila shaka usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in. Sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, right? Haya, ni hapa ni VMM, nasema hivi katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo ama siku ya leo, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. Shalom.